Na tuzungumzie hali ya mchezo wa leo, umeibuka na ushindi. Labda tuambie kwa namna ambavyo uliona mchezo na kitu gani ambacho kimesababisha mpaka mmefanikiwa zaidi kwa namna hii.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa kile ambacho tulimuomba, ametupa kile ambacho tulistahili. Tulipambana, tuliomba, tulisali na tulitamani kupata ushindi na hatimaye Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tumepata ushindi ambao tuliuomba. Hakika nyota wetu, wachezaji wetu hii leo wanastahili heshima, wanastahili pongezi. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana, wamepambana kweli kweli, wamefanya kila kitu hii leo na hatimaye tukavuna alama tatu. Tulitamani tulipe kisasi cha goli mbili, lakini ilifika mahala tukasema yes, muhimu zaidi ni alama tatu, kwa sababu tatu hizo zinatupeleka juu kileleni mwa kundi D. Kwa hiyo tukasema hii inatosha, na hii ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa sisi hii leo kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanikiwa, tumetimiza azma yetu. Nilisema kwamba watavuta pumzi ya moto na watachanganyikiwa. Mmeona ambacho kimetokea, pumzi ya moto ambayo walikuwa wakivuta ikawapelekea wamekuwa kama machizi, hawajielewi, wanafanya vurugu hovyo, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mpira mkubwa ambao mnyama alikuwa anacheza. Na hii ndo Simba Sports ya Tanzania, na huyu ndo mnyama. Anapokuwa na azma yake, anapokuwa na jambo lake, hakuna wa kumzuia. Tulisema pale awali, hapa Benjamin Mkapa kuna makaburi mengi kweli kweli, wamezikwa wengi kweli kweli, na Al Ahly tamzika karibu na Mwarabu mwenzie. Nani huyu? RS Berkane tutamzika karibu na Mwarabu mwenzie, na imekuwa hivyo. Ushindi wa goli moja, alama tatu, tumefurahi.
Kwa mara nyingine tena.